Jenga hospitali za wagonjwa wenye matatizo ya kiakili katika kaunti ya Kilifi ili kuokoa waathiriwa wa tatizo hili kufuatia ongezeko la wagonjwa hao hasa kipindi hiki cha korona. Takwimu zinaonyesha kuwa wagonjwa wengi wa akili wanapata tabu na hawapati huduma kikamilifu hospitalini, jambo linalowalazimu kwenda kwa waganga wakiwa na dhana kuwa ugonjwa huo unasababishwa na uchawi. Joseph Karisa Marandu, katibu wa muungano wa Malindi Cultural Association ambao umekuwa ukiendeleza kampeni ya kuhamasisha umma, wamesema wamegundua wagonjwa wa akili ni wengi mno na wanahitaji msaada badala ya kutengwa na jamii. Walizungumza mjini Kilifi kwenye hafla ya mwisho ya kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa akili katika uwanja wa Karisa Maitha.
Mwana wa dama wa moyo unaniluma nikiaza.
Tumekuwa tukienda katika sehemu tofauti tofauti katika kaunti yetu hii ya Kilifi kuhamasisha jamii kuhusu matatizo ya afya ya kiakili na kuhusu baadhi ya dalili ya matatizo haya ili waweze kuwasaidia watu wenye haya matatizo. Na tunatumia sanaa ambapo ndio jambo unique kuhusu mradi huu wetu. Tunatumia sanaa, nyimbo, mashairi, pia michezo ili kuhamasisha jamii.
Kwa kusema kweli, tumegundua kwamba katika hizi sehemu zetu hasa Kilifi County tuna waendawazimu wengi sana ambao ni kama wamesahauliwa, wameachwa, wanarandaranda mabarabarani, wanarandaranda katika miji mikubwa, na tunawashauri watu wetu, umma, kwamba hili jambo ni jambo ambalo linataka kushughulikiwa kwa hali ya juu, kwa sababu wale wenda wazimu ni watoto wetu, ni mama zetu, ni baba zetu, na wanastahili kutunzwa kama wengine katika jamii.
Na tukisalia katika